Hamjambo popote pale mlipo, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo ni elimu ya watu wazima. Somo hili la leo nimeweza kuandalia barua ya kirafiki, kwani tunaweza kuzungumzia barua ya kirafiki ni barua ipi, barua hii huendea kina nani. Vilevile tutaweza kutambua vipengele ambavyo vinatumika ama vinapatikana kwenye barua ya kirafiki. Natumai ukiwa pale mara moja ama zaidi umeweza kuandika barua ya kirafiki. Kumbuka barua ya kirafiki huwa inawaendea watu kadha wa kadha, wala sio marafiki peke yake. Basi hii vile vile barua ya kirafiki inajulikana kama barua ya kindugu. Barua ya kindugu. Barua ya kirafiki hujulikana kama barua ya kindugu. Barua hii huendea kina nani? Barua hii yaweza kuwa umemwandikia baba, mama, mwanao, shangazi, mjomba na rafiki. Barua ya kirafiki huendea ama unaweza kuwa umemwandikia baba, mama, umemwandikia mwanao, umemwandikia shangazi, umemwandikia mjomba, rafiki na kadhalika. Basi vile vile tutaweza kuelezea kwamba barua ya kirafiki huwa na lengo la kusalimia, kujulisha kuhusu kitu fulani ama kuomba kitu fulani. Huwa na lengo la kusalimia. Weza andika barua ya kirafiki kumsalimu mtu ambaye unampenda, kwa mfano baba, mama, rafiki, shangazi na kadhalika. Kwa ujumla tunaweza sema jamaa na familia ama jamaa na marafiki. Lengo lingine laweza kuwa ni kuomba kitu fulani. Kuomba kitu fulani. Au yaweza kuwa unaandika ile barua kujulisha kuhusu jambo fulani. Kujulisha kuhusu jambo fulani. Wakati ambapo wewe unaandika barua yako ya kirafiki, ni barua ambayo unaandika huenda ikawa unataka kumsalimu mtu, ikawa unaomba kitu fulani ama unajulisha kuhusu jambo fulani. Basi nilivyoeleza hapo awali, ningependa tuweze kupata vipengele ambavyo vinatumika wakati ambapo wewe unatarajia kuandika barua ya kirafiki. Basi awamu hii tutaweza kuangalia vipengele vya barua ya kirafiki. Cha kwanza tuna anwani ya mwandishi. Anwani ya mwandishi. Anwani ya mwandishi. Je, anwani hii hufanya kazi gani ama mbona lazima tuwe na anwani ya mwandishi? Anwani ya mwandishi husaidia kutambulisha mwandishi wa barua. Husaidia kutambua mwandishi wa barua anakoishi. Kwani kwenye anwani pale utakuwa umeweza kueleza upande ambao wewe umetoka, umetoka mkoa upi, umetoka nchi ipi, ama umetoka jiji lipi. Basi wakati ambapo au vile vile inaeleza wakati ambapo utapatikana. Je, utapatikana wapi? Basi tutasema husaidia kutambua mwandishi wa barua anakoishi ama anakopatikana. Anwani hii huweza kutusaidia kujua mwandishi anaishi wapi ama utampata wapi. Kisha pili, tuna tarehe. Tuna tarehe. Ni vyema uweze kuandika tarehe kwenye barua ya kirafiki. Kumbuka tarehe huja baada ya anwani ya mwandishi. Basi manake ni ipi? Manake ni kwamba tarehe haiko pamoja na anwani. Tarehe imejisimamia kivyake kwenye barua ya kirafiki. Mbona tarehe? Tarehe huonyesha barua iliandikwa lini. Vilevile husaidia kujua ikiwa imechelewa au la. Husaidia kujua barua iliandikwa lini, barua iliandikwa lini, ili utambue ikiwa imechelewa au la. Ni vyema uangalie basi barua hii iliandikwa lini ili uweze kujua, je, barua hii imechelewa pale njiani, labda kulikuwa na matatizo ama imefika kwa wakati wake. Kisha tatu, tuna mwanzo wa barua. Mwanzo wa barua. Na baada ya kuandika tarehe utasonga pale, nitaweza kueleza kwenye somo lingine pale namna tutaweza kuweka muundo wa hiyo barua ya kirafiki. Basi pale tuna ya tatu ambayo ni mwanzo wa barua. Hueleza uhusiano baina ya mwandishi na mwandikiwa. Uhusiano baina ya mwandishi na mwandikiwa. Pale kuna wakati ambapo utaweza kusema kwa shangazi mpendwa, kwa kaka mpendwa, kwa dada mpendwa, kwa rafiki yangu mpendwa, kwa baba mpendwa au mama mpendwa. Basi pale utaweza kuandika pale ambapo ni mwanzo wa barua, kwani wakati huo utaweza kueleza uhusiano wako baina yako na mtu ambaye unaandikia ile barua. Nne, kipengele cha nne, tuna barua yenyewe. Barua yenyewe ama kiini cha barua. Basi katika nafasi hii utaweza kueleza lengo la wewe kuandika barua ile, lengo la mwandishi. Utaweza kueleza lengo la mwandishi, alikusudia nini ama alihitaji nini wakati ambapo anaandika barua hii. Kisha tano, tuna mwisho wa barua. Mwisho wa barua. Mwisho wa barua huwa na maneno ya maagano. Maneno ya maagano huwa na maneno ya maagano kama vile huonyesha uhusiano kati ya mwandishi na mwandikiwa, kama vile wako mpendwa, msalimu na kadhalika. Na baada ya maagano vile vile mwisho wa barua huonyesha uhusiano kati ya mwandishi na mwandikiwa. Ya mwisho ambaye ni sita, jina la mwandishi. Jina la mwandishi. Jina la mwandishi hujulisha mwandikiwa barua hiyo imetoka kwa nani, kwani huwa na jina la mtu ambaye ameandika ile barua. Hujulisha mwandikiwa. Hujulisha mwandikiwa barua imetoka kwa nani. Huo utakuwa ni mwisho wa barua yako wakati ambapo unaweka jina lako pale, kwani umeweza kueleza majina yako mawili na mtu ambaye ameandikiwa ataweza kutambua barua hii imetoka kwa mtu fulani. Kumbuka jina la mwandishi huwa pale chini, kwani ndio kipengele cha mwisho. Usije ukaandika jina la mwandishi pale kwenye anwani, kwani kuna makosa ambayo watu wamekuwa na uzoefu. Wakati ambapo anaandika barua ya kirafiki anaanza kwa jina lake la. Jina la mwandishi huja pale chini kabisa, kwani ndio mwisho kabisa wa uandishi wa barua ya kirafiki. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili. Basi nami ningependa uweze kuungana nasi tena kwenye somo lingine ambalo tutaweza kuweka muundo wa barua ya kirafiki. Vile vile tutaweza kutoa ama kuandika mfano wa barua ya kirafiki. Lakini kabla ya hapo, ningependa tuyajibu maswali haya. Zoezi la leo utajibu maswali haya mawili. Swali la kwanza, taja watu ambao huhusika kwenye barua ya kirafiki. Je, wakati ambapo unaandika barua ya kirafiki, barua hii huendea kina nani? Pili, taja tofauti tatu baina ya barua rasmi na barua ya kirafiki. Kumbuka kwenye somo letu la hapo awali tuliweza kujifunza barua rasmi. Basi natumai kufikia hapa utaweza kutoa tofauti ama kutofautisha baina ya barua rasmi na barua ya kirafiki. Nasi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza barua ya kirafiki. Ungana nasi kwenye somo lingine ambalo tutaweza kujifunza muundo wa barua ya kirafiki, vile vile tuweze kutoa mfano wa barua ya kirafiki. Asante kwa muda wako, asante kunisikiliza. Kwa heri.